Sikiliza, naomba namba zako za simu. Kweli nikamtajia, akaandika, na za kwangu akaniambia zisefu. Akaambia mtoto kama kakataa kuongea hapa sasa hivi alichokiona, na naamini kuna kitu kakiona, sasa nakuomba asije kuongea kwa mtu yoyote yule kama amekataa kusema. Kama yuko tayari kusema, nakupa siku 3, siku 2 aseme, siku ya 3 ikifika asiseme chochote. Nenda ujitahidi kumuuliza, akwambia. Akikataa ndani ya siku 2 hizo, siku ya 3 na kuendelea asije kusema chochote alichokiona. Nikasema sawa, tukaondoka kanisani, hatukurudi tena kwa sababu tukashazoea njia tunazijua. Hata yule mama hatukumfuata kumuita kuondoka. Tukabidi tuelekee tena nyumbani. Mwanangu niko kwenye gari nikamuuliza sana kusema, kaa ni mtu wa kutetemeka anatetemeka. Kafika nyumbani, tukafanya maandalizi ya kupika na kula jioni, tukalala. Asubuhi nikaendelea kumuuliza wapi. Yule nabii akanipigia simu na kuniuliza akakwambia, nikasema bado. Kabidi nimuulize tena siku ya pili, akakwambia, akanipigia tena nikamwambia bado. Akasema sasa nakwambia hivi, asikwambie chochote kile na asisimulie. Endapo atasimulia, mwanao atakufa tu. Basi mimi sikuelewa ile kauli, yule mama anatamka vile akiwa ni nabii, anahubiri neno la Mungu, utatamkaje maneno makali kwamba mwanangu atakufa? Kwa vipi? Kwa kipi? Kwa hiyo na mimi nikawa na shauku sana kujua mtoto aliona nini. Basi tukakaa, mwanangu ilipofika siku ya Jumapili nikamwambia twende kanisani, mwanangu alikataa. Akaniambia mama, mimi siwezi kwenda kanisani. Kama unaenda nenda wewe, kama wewe, mimi siendi tena kule. Basi kwa sababu mtoto alikataa, niona simlazimishe tena, na mimi nikawa nimebaki pale bila kwenda kanisani. Mtoto akaniambia mama, naomba unipe chai. Nikakoroga chai nikampa, akanywa chai.
Hapo hizo siku mbili ulizopewa zilikuwa zimepita tayari.
Zimeshapita zile ni siku 3 tuseme, alitoa siku 3, siku 2 aongee, siku ya 3 asiongee mbele, aache. Basi siku zikawa zimepita hizo, ndo akaniomba ile Jumapili chai. Nikakoroga chai nikampa. Akaniambia mama, naomba nikwambie kitu ambacho nilikiona kanisani. Ndio maana nakwambia pale hamna nabii, naogopa. Nikamwambia sasa, na mimi nikawa nataka kujua ushauku, lakini nikawa nishasahau kwamba yule mama alisema mwanao atakufa. Sikuyaweka kichwani sana. Basi nikamsikiliza mtoto akasema, mama, pale yule nabii alivyosema tufumbe macho, tusifumbue macho, tuendelee kuomba. Na mimi nilifumba macho, lakini ghafla niliona kitu kinanigusa kwenye mkono wangu. Kinateleza, yani kinanigusa sana. Ndio nilipoamua kufumbua macho na kuona. Mama, nilichokutana nacho ilikuwa ni jambo la ajabu. Nikamwambia, he, uliona nini mwanangu? Akasema nilichokiona mama, niliona nabii kabadilika kuanzia kifuani ni mtu, lakini kushuka chini ya kifua ulikuwa ni mkia mkubwa wa nyoka ambao ulikusanya kanisa zima na kuliweka katikati. Yaani watu wote
Yaani kuanzia kifuani kupanda juu ni mtu.
ni mtu,
Kuanzia hapa kifuani hapa hapa kushuka chini ni nyoka.
ni nyoka akiwa amesimama.
Akiwa amesimama hivi.
Nikashtuka sana na kumuuliza mtoto, wewe nini uliona? Akasema mama, niliona kweli lile joka lilizunguka hivi pembeni, ni kubwa.
Ni kubwa kiasi hicho.
Akasema likubwa lilizunguka pembeni hivi mwanzo mwa madhabahu na kwenda moja kwa moja kukusanya watu wote na kuwaweka katikati. Yaani watu wote walikaa katikati ya lile joka.
Yaani kopo pale aliposimama yeye madhabahuni mbele.
Yaani
Yaani ule mkia ukawa umezunguka, yaani kama umewachota hivi.
umewachota wote katikati.
Umewaweka kati.
Nilishtuka sana na kumwambia mwanangu, nini? Akasema ndio mama, nakwambia pale hamna kanisa. Yule mama anageuka ni nyoka tu. Basi nikasema kweli? Akasema ndio mama. Basi nikasema haya mama, usirudi tena lile kanisa.
Ukirudi ile kanisa utapata matatizo, usiende tena. Aya, kaambia ndio ulichokiona tupu hicho mwanangu? Akasema ndio. Ila niliogopa siku ile kusema kwa sababu niliogopa nikisema yule mama anaweza kunipiga au kuniua. Ndio maana sikutaka kusema pale alipokuwa ananioji. Lakini nimeamua tu nikwambie wewe. Nikamwambia haya. Yule mama mtoto wangu akasema mama, ngoja niende chumbani nikalale. Kwa akaelekea chumbani. Nilipoelekea chumbani, mimi nikaa nimeendelea kukaa pale sebuleni na tafakari yale maneno ya yule mtoto. Ghafla nikasikia mtoto ananiita. Kaelekea kule kule chumbani akaniambia mama, naumwa kichwa. Ninaomba unipe panado. Nikachukua panado nikampa mtoto akameza. Kaka, kadiri masaa yalivyokuwa yanapanda ndo kadiri kichwa kilivyokuwa kinamuuma yule mtoto. Kaanza kusema mama kichwa, kichwa, mama kichwa, nazidi kupiga kelele, kichwa kinaniuma. Nikaangalia cha kumpa sina zaidi ya panado na ndani sikuwa na dawa yoyote. Nikabidi nichukue mtandio na kumfunga kichwani ili kuangalia labda ile mishipa itaweza kufanyaje kuacha kutanuka kumuuma mtoto ili ibane kidogo. Kweli nilimfanya vile. Mtoto aliendelea kupiga kelele akidai mama kichwa, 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 kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma sana, kichwa, kichwa. Basi huku akiendelea kupiga kichwa kinauma sana, nilichukua simu na kumpigia nabii kanisani. Yule mama alipokea simu na akanisalimia, Bwana Yesu asifiwe, nikamjibu milele amina. Nikamwambia mama, mwanangu anaumwa kichwa sana, yaani kinamuuma kweli kweli, na hapa alipo anapiga kelele. Yule mama aliniambia ndio, nilikwambia mwanao asije kusimulia kitu chochote ambacho alikiona, kwa sababu alikataa kutusimulia siku ile, na nikatoa siku mbili za usimulizi alikataa kutuambia. Kwa hiyo kuanzia hapa alipo na kuendelea mbele mwanao atakufa.
Kabla ya hapo kwanza, dhumuni la wewe kumpigia yule nabii ni ilikuwa ni nini? Kumwambia kwamba ameniambia ama ulikuwa unataka msaada gani kutoka kwake kwa wakati huo?
Mimi nilimpigia ili mradi nitafute mambo ya uponyaji, endapo anaweza kunitilia maombi kupitia kwenye ile simu, mwanangu akaweza kupona kile kitu, msaada wa maombezi.
Ah, ulikuwa unahitaji msaada wa maombi. Ah, sawa.
Basi akanambia kwa sababu kaamua kutoboa siri na kukwambia ndani ya zile siku zimepita, basi kitakachotokea juu ya mtoto wako usiniulize tena. Akaniambia mwanao atakufa tu. Nilibaki nimeamaki kushangaa na kusikiliza kwamba mwanangu atakufa. Yule mama ndo alipokata simu, nikabaki nimeshangaa tu. Katika mshangao ule niko pale pale chumbani, mwanangu anazidi kupiga kelele, muda ule alikuwa anapiga kelele, lakini baadaye nikaja kushangaa zile kelele zimeisha ghafla.
Amenyamaza.
Amenyamaza. Kumgeukia hivi nilikuta mtoto ametoa macho kama vile ni gorori, yani ametokeza kweli nje. Kitendo ambacho nilimsogelea na kumuita kwa jina, nikamuita Samueli. Samueli alikuwa wa kiume.
Alikuwa ni wa kiume kumbe.
Huku naendelea kumuita Samueli, sioni ishara yoyote ya mtoto kutingishika wala nini, lakini naendelea kumuita Samueli. Ghafla kilichoenda kutokea pale kichwani mwa mtoto ilitokea nyoka ambayo sikujua ilitoka kichwani wala ilitoka wapi, lakini ilikuwa inatokea pale pale kichwani ikiwa alipokuwa amelala.
Alipokuwa amelala.
Mimi nikanyanyuka na kusogea pembeni. Ile nyoka ikawa inatoka na inazunguka mtoto vile alivyolala, kwa sababu alilala amenyooka kama vile kafariki tayari, na ilimzunguka vile vile kama alivyonihadisia kwamba nyoka ilizunguka watu kutuweka katikati ya kanisa, na ndio ilivyozunguka vile vile na kumweka katikati yule mtoto pia. Ilivyokuwa imezunguka, ule mkia ukasogea kuja hapa katikati ya tumbo. Mimi nikabaki nimenyamaza, nimeduani cha kufanya sina, mdomo yani kama nimepigwa bumbuwazi. Siiti jirani wala nini. Nimebaki tu na kushangaa yale maajabu yalikuwa yanaendelea. Ghafla ile nyoka, ule mkia ukawa umekaa karibu na ile kile kitovu, yani katikati mwa tumbo ndio ulienda ukasimama. Ulitokea moto ambao moto uliotokea sijawahi kuona mimi kama ni moto, lakini naweza nikauita ni moto.
Kulitokea wapi huo moto?
Ulitokea katikati mwa lile tumbo la mtoto, ambapo ndo pale pale mkia wa nyoka ulipo.
Hapa sasa.
Yaani ule mkia baada ya kutoka kichwani ukajizungusha hivi ukaja kugota kwenye tumbo, na ndipo hapo ulipotoka moto.
Ule ulizunguka kugota kwenye tumbo la mtoto, na ndio hapo hapo ulipotoka moto. Ule moto ulipotoka kama misili ya silver gold, yani sio moto tuliozoea, moto wa jikoni mwekundu, kama njano vile yani, lakini unaona ni moto kweli unapanda kwa kasi. Basi nikashtuka, hiki ni nini? Huku nikabaki natetemeka. Nilikuwa nimeshika simu mkononi, simu ilidondoka bila hata kuelewa, mimi niko natetemeka. Moto ukamzunguka ule mtoto vile vile kama nyoka ilivyokuwa imemzunguka yule mtoto. Na maana ule moto ulikuwa unapitia kwenye mgongo wa ile nyoka pi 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 mpaka pale pale kwenye kile kitovu mwishoni. Kwa hiyo moto ukawa unawaka. Nashangaa hiki kitu gani tena? Basi mwisho kama dakika kama si nyingi, si tano si ngapi, moto ule ukaisha ghafla kwa kupitia pale pale tumboni na kuingia ndani mwa lile tumbo.
Yaani vile vitu, huyo nyoka na huo moto vikawa vinaingia tumboni kwake
Na ule moto vyote vikawa vinajisogeza vinaingia bila kupasuka tumbo na bila kuwa na alama yoyote wala shimo wala nini, lakini vitu vyote vilikuwa vinapotelea pale pale tumboni mwa yule mtoto.
bila kupasuka tumbo.
Basi ule moto ulivyoisha tu ghafla, mimi ndo nilipopata nguvu tena na kuanza kupiga sasa kelele ya kuita watu. Naita watu.
Kwa wakati huo wote vitu hivyo vinaendelea, ina maana ulikuwa huwezi kupiga kelele, huwezi kuongea.
Siwezi, nilinyanyua mdomo na ulibaki umenyanyuka tu, nimeachama. Megani, yani nimegandishwa kwa sababu nilinyanyua mdomo kuita watu, lakini nibaki nimenyanyua tu mdomo kama kunyanyua mdomo. Kitendo ambacho kilinishangaza sana. Nipi ndo nilipopata ujasiri sasa, yule nyoka alivyoisha na ule moto ndo nikapiga kelele. Majirani wakatoka kwa sababu nyumba zilikuwa sio mbali. Na wapangaji wengine walikuwepo, kuna mkaka aliyekuwepo baada hajatoka ndani akafungua mlango na kuja kuniita Mama Samueli nini. Nakuja kumsogelea ule mtoto, wakamgusa, wakamkuta mtoto yuko baridi sana. Akasema mbona mtoto wako yuko baridi sana, umemwagia maji? Nikamwambia hapana. Sasa nikaa nashindwa kuhadisia kwa sababu nishaambiwa mtoto wangu atakufa. Na mimi nikaona nikihadisia hapa nitakufa na sijajua kama tayari mtoto wangu kafa, ingawa sijapata ushahidi kwamba mtoto kafa. Ndio yule kijana alipotoka kula akamshika yule mtoto kwenye mikono humu, kana gusa hii mishipa. Ndio akabidi amrudishe macho ambaye alikuwa tayari yako hivi nje, na kuniambia Mama Samueli, mwana ukafariki. Kwa kweli nilipiga kelele sana sana sana. Basi watu wakazidi kujaa. Pale jirani palikuwepo na daktari ambaye alifuatwa na kuja kudhibitisha kweli kama mtoto kafariki. Mtoto alikutwa kafariki. Yule daktari alimpekua sehemu zote kuangalia kama kuna tatizo, jeraha nini, ili aweze kuandika statement ya kuweza kupokelewa ule mwili hospitalini. Hakuwa na jeraha lolote. Basi tukafanya taratibu za kupeleka mwili mochwari, kambatanishwa na vyeti vyetu vya kuuguza mtoto, kwa sababu bila kidhibitisho kula wakupokei mpaka wanataka mtoto kafa na nini. Basi kwa sababu alikuwa anahudumiwa ni kifafa inajulikana, basi aliweza kupeleka mwili kule mochwari na kufanya taratibu za mazishi. Sikuishia pale kwa sababu yule mama alipata taarifa kama mtoto wangu kafariki, na alikuja pale msibani na nikamwambia angeweza kumuita nabii aje aombee mtoto. Yule mama aliniambia nabii hawezi kuja kwa sababu tayari mwanao alishatoa siri ambayo iko kanisani.
Ina maana huyo mama naye alikuwa anajua au?
Basi mimi nikamwambia mama, kwa hiyo hata wewe unajua huyu mama anavyovifanya? Akasema ni siri ya kanisa. Ndivyo alivyotamka, hakutaka kuniambia chochote, ila aliniambia ni siri ya kanisa letu. Basi tukafanya utaratibu wa mazishi, mtoto akaletwa tukazika. Sikuweza kutaja kitu chochote ambacho kilitokea kwa mtoto yule, kwa sababu nilikuwa naogopa na mimi huenda nitafariki au yatatokea mengine. Niliishia hapo, mtoto akazikwa, akafanya kila kitu. Basi mjomba wangu akaja kutoka mkoa, akaja kunipa pole. Sasa mjomba wangu alivyokuja akabidi aniulize sana sana, unasali wapi? Ikabidi nimwambie naposali. Akaambia hiyo kanisa unakosali liko sawa? Nikamwambia liko sawa, liko sawa. Akaniambia nimelala, nimeota Nimeonyeshwa katika maono kwamba kanisa unakoabudu aliko sawa.
Mjomba wako yeye ana nguvu za kiroho.
Mjomba wangu naye ni mchungaji wa kanisani. Akaniambia kanisa lako aliko sawa. Nikamwambia liko sawa, tuna nabii anaendesha vizuri. Akasema hapana, naomba unihadisie kilichotokea, naona kuna kitu ambacho kimetokea. Nikamwambia hamna kilichotokea. Basi tukaendelea kukaa pale, mjomba akiwa ananioji ndani ya siku 3. Nikaa nagoma kumhadisia. Kitendo cha kushangaza, ndani ya siku zile 3 zinakwenda ya 4, tukaanza kusikia sauti ambazo zilikuwa zinakuja mlangoni. Inaita mama.
Unaisikia wewe au watu wengi walikuwa wanasikia, watu wote hapa?
Mimi nilikuwa nasikia na mjomba. Mwanzo kabisa alianza kusikia mjomba wangu. Akaniambia nani anakuita nje usiku? Nikamwambia mimi sijui ni nani. Akaniambia sikiliza tena kwa makini. Ikaita tena siku, mama, mama. Akaambia ni nani huyo? Nikamwona sauti ya mwanangu Samueli. Akasema endelea kumsikiliza vizuri. Akaita tena mama. Mjomba wangu akaniambiaje usiitike. Basi tukakaa, hiyo siku ikapita. Ya kwanza hiyo. Mjomba akaniuliza, umeona kuna kitu ambacho kipo kanisani unapoabudu. Angalia mtoto anasumbuliwa. Mwanao ajafa, amechukuliwa tu na yuko katika njia mbaya ya mateso. Nikamwambia mjomba, ni kweli inawezekana vitu kama hivyo? Mbona mimi nimemzika? Mjomba akasema umemzika, lakini mwanao yuko kwenye mateso. Basi tukalala tena siku ya pili, ikaja tena sauti, mama. Sasa ndo alipokuja siku ya pili hiyo, akaanza kuambia tena yuko mlangoni. Nikamwambia mjomba, nifungue aingie. Mjomba akaniambia hapana, usifungue mlango. Acha aendelee kuongea anachokiongea. Mama, mimi ninateseka. Niko kwa nabii ulikonipeleka, nateseka sana. Kwa nini we uji? Angalia anavyonitesa nabii wako ulikonipeleka. Basi mimi sikupata hata nguvu ya kumuhoji yule mtoto aliyeko nje, ile sauti sikupata nguvu, ila mjomba wangu ndiye aliyekuwa anapata ujasiri wa kumuuliza, na akamuomba uko sehemu gani? Akasema niko kwa nabii nyumbani kwake, ila ananitesa. Kwa nini?
Wakati huo ni sauti tu hiyo.
Ni sauti, kwa nini nilitoa siri? Basi akanambiaje, mama, hiyo siri niliyokupa usije ukampa mtu yoyote yule, kwa sababu nabii kasema na wewe utakufa, utanifata nilikoenda. Basi nikawa nashindwa sasa nitafanyaje? Basi kwa sababu mjomba kaishasikia kila kitu ambacho yule mtoto kahadisia kaongea, alivyotoweka ile hatukuweza kulala usiku ule ule. Mjomba akaanza maombi, yani maombi, aliniambia tufunge ndani ya siku 3 bila kula bila kunywa. Nikamwambia mjomba sawa, nitaweza. Kweli tukafanya hivyo, tukafunga, tukafunga. Siku 3 zikaisha, zilipoisha hatukuweza kupata tena sauti ya yule mtoto kuturudia, kuja kuita wala kutuitaka kuongea chochote. Basi kwa sababu mchungaji mjomba wangu alikuwa ashaelewa hii siri, sikuitoa tena kwa mtu yoyote yule. Kabidi mjomba anisalishe sala ya toba, tutubu, tumwombee yule mtoto huko aliko. Basi ikawa imeishia hapo.
Lakini sasa leo umeitoa siri.
Nimeamua kuitoa kwa sababu hapa nilipo nimeshaimarishwa kiroho. Ninajua hata yule nabii yupo anaendesha huduma yake ya kanisa mpaka leo ninavyokuambia, na bado yupo na watu wanaenda wanapokea uponyaji, na kaishaanzisha vitu vingi vingi sana pale vipo ambavyo watu wanashiriki kwenda navyo, vikiwemo vitambaa, vikiwemo zabibu ile, zabibu ile tunaipata ile ya chupa, wanabeba kama wanafanya kwamba ni damu ya Yesu, wanaenda kuombewa wanywe wapate uponyaji.
Na bado yupo. Vitambaa vilikuwa ni vya kazi gani?
Vitambaa ambavyo anatuma anafunga mkononi, anasema mnapokea nguvu, kama yani unaingia kwenye biashara hizi, labda umeenda dukani unafungua duka lako, unafunga kitambaa kwa ajili ya wateja.
Uweze kukusanyika.
Unafungwa mkononi. Kwa hiyo ukienda kwenye biashara yako umekuwa unafungwa kitambaa mkononi.
Na ukishafungua labda duka lile ndo unafunga kile kitambaa.
Kitambaa chochote au kitambaa cha rangi gani?
Yeye anatumia vitambaa design tatu. Wewe mwenyewe binafsi ndo utachagua kitambaa gani unataka kuenda nacho. Kikiwepo cheusi, chekundu na cheupe. Ndio vitambaa anavyokuwa anatumia pale.
Na waumini wanafunga vizuri tu.
Na wanafunga, wengine unakuta wengine unamkuta amefunga mkononi, mwingine unakuta amefunga kama skafu ya shingo, amefunga hivi huko nyuma kinabaki kina kama kashata hivi, anafungia mbele.
Na wanaenda kwenye biashara zao.
Mwingine mdada utakuta kafunga kanyoa nywele hivi lakini kakifunga hivi. Wewe unaweza ukakuta ni fashion fulani lakini amefunga kwa sababu tayari kuna maelekezo.
Na kwenye hayo mambo yao, sijui biashara zao, na wanafanikiwa kweli.
Kwa sababu ni nguvu za giza. Mafanikio mtu duka linaenda. Ni nguvu za giza.
Na hizo zabibu wakinywa wanakunywa kama
Yaani zile zabibu anasema kwamba ni damu ya Yesu ambayo inampa mtu uhai, labda kama anaumwa vile, akinywa ile anapata uponyaji. Kwa hiyo ndo anatumia vile, lakini huwa vinachanganywa, sio kusema anaenda kunywa ile tupu, kwa sababu vinavyowekwa pale kuna mafuta anaenda anamiminia mle mle kwenye ile machupa.
Yaani anawaagiza wale waumini, alafu yeye ndo anavichukua anaenda kutengeneza ndo anawapa.
Yaani pale pale unapokuwa umeishikilia lile chupa, yeye anakuja na mafuta yake. Anakwambia fungua chupa, alafu anamiminia mafuta yale. Kila mtu mwenye maji, mwenye nini zabibu, kila mtu anamiminia.
Oh, okay. Kwa sasa hizi imani hizi, unajua manabii wapo wengi siku hizi, wachungaji pia wako wengi. Kwa hiyo sasa kumbe kuna wengine pia sio wa kweli kama ambaye huyo ambao unamzungumzia wewe.
Ndio. Yaani ndo maana hata mwanzo nilianza kusema kwamba tunaomba msamaha, mtusamee ambao mko makanisa hayo ya kiroho.
Naona
Ila kwa saizi, yani makanisa yaliyo ni mengi sana yanatumia nguvu za giza na sio ya ukweli.
Na si
Sio ya ukweli kwa sababu wengi wao wamekiuka. Badala ya kutangaza neno la Mungu wameingia kibiashara zaidi.
Lakini upande huo sio kwa manabii peke yake wala wachungaji. Hata mashehe pia inasemekana kuna mashehe hivyo maostazi. Lakini mimi nashangaa inakuwaje kwamba pale mfano nabii au mchungaji akiwa anamwombea mtu, anataja kabisa jina la Mungu labda au jina la Yesu nini nini, lakini nyuma ana uchawi. Na Mungu kweli yupo na ana nguvu zake, lakini nyuma ya ile power aliyokuwa nayo sio ya Mungu, ni ya uchawi. Mtu anawezaje kupona wakati anataja neno la Mungu lakini anatumia uchawi? Yaani panaingiliana vipi hapo? Yaani inakuwa kwa vipi hapo? Yaani nashindwa kuelewa kidogo. Yaani mfano mimi ndo nabii natumia uchawi, lakini na nikikuombea wewe namtaja Mungu, lakini ule uchawi wangu unafanikiwa.
Yaani unapomuomba Mungu uchawi wako ndo unakuwa juu, lakini kule unalitaja nini? Jina la Mungu, si ndio?
Yaani mimi natumia uchawi. Na yaani nataka kukuponya wewe kupitia uchawi wangu, lakini ninapokuponya wewe sina kupumbaza wewe hujui ili uamini kama mimi natumia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mimi nakuwa namtaja Mungu, lakini kinachokusaidia wewe au labda kinachokuonyesha ule muujiza si Mungu, labda ni ule uchawi wa ambao nautumia mimi. Anafanikiwa vipi kumtaja Mungu kwa wakati huo ambao anatumia uchawi?
Yaani kwa sababu wale tayari wamekuja kwa ajili ya kuharibu jina la Mungu au kuharibu nguvu ya Mungu. Ni mambo ambayo yanatoka kwa shetani. Kwa hiyo shetani yule kule wanapoenda kutafuta nguvu zao, lazima ataangalia kule duniani wale watu kuna kitu gani ambacho wanakipenda sana. Inayotakika jina kubwa ni nini? Jina la Mwenyezi Mungu. Na anaangalia ni kundi lipi ambalo liko zaidi kwa waganga au kwa makanisa. Kwa hiyo shetani anaelekeza upande wa makanisani. Bwana we nenda, nakupa hii nguvu. Utakapofanya katika jina la Yesu, yeye ile nguvu ya yule inakuwa hapa mwingine kwenye kiganja.
Lakini mdomoni anamtamka Yesu huyo.
Yeye anakwambia we mtamke huyo huyo Yesu ili wewe uweze kuamini kwamba Yesu ndiye anayefanya kazi. Lakini kule anatumia nguvu za nini? Za shetani.
Lakini jina la Yesu si lina nguvu kweli?
Jina la Yesu lina nguvu pia.
Kwa nini lisivunje ile nguvu ya uchawi pale?
Jina la Yesu lina nguvu kwa sababu tumeambiwa katika Biblia kwamba nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo.
Ah, okay.
Tukisoma sana kwenye Biblia tutasema itatokea ishara na maajabu.
Ambavyo vitakuja, wengine watajiita kwamba ni mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni nabii, mimi ni nani. Ndio hivi vyote vimeshaanza kufanyaje kutokea. Ina maana sisi tulipo humu ni zile nyakati za mwisho ambazo ziliandikwa kwenye vitabu kwamba yatatokea, na wengi watajiita wanatoa ishara na maajabu katika uponyaji, lakini itakuwa ni uongo. Na itafika siku alisema kwamba nitawakana, nitakwambia mimi sikujui. Na maana yule nabii atasimama kwamba mimi Yesu, si uliona mimi nilikuwa nafanya miujiza, nafanya hivi katika jina la Yesu napona? Atakwambia toka mbele yangu, wewe ni mpumbavu, sikujui. Ingawa alikuwa anataja jina lake, kumbe alikuwa analitaja kupoteza wengine,
Lakini sasa hapo ninapokuja kugundua labda alikuwa analitaja lakini sio kwa imani.
sio kwa imani. Maana analitaja kwa
Kutuigizia yani.
kuigiza kwamba jina la Yesu, aiamini kule.
Lakini imani yake haiamini kule. Hata kama atakuwa anajua ukweli kabisa kwamba kule ndiko kwenyewe, lakini kule nitachelewa kupata pesa kupitia kule.
Ila yapo makanisa ambayo yanaabudu katika roho na kweli, na yapo yamesimama katika na ishara na maajabu ya Mungu yanatokea.
Yapo nafahamu. Ndio.
Ila yapo ambayo yameingia, kama awali nimekwambia, yameingia kuchafua. Yaani yapo yaliyoingia katika, wanasema
Yapo sasa, yapo ya kweli na yapo ya uongo. Sasa inapokuja ni unagunduaje ili ni la kweli, ili ni la uongo?
yaani yapo katika ugunduzi wa kujua kwamba ili kanisa au hapa wanaabudu katika roho na kweli, inahitaji nguvu ya Mungu zaidi. Inahitaji muombe Mungu macho ya rohoni. Yaani tunaposema macho ya rohoni, muombe Mungu akujalie Roho Mtakatifu akuweze kufungulia. Kama hiyo story ninayokupa kwamba namaanisha mwanangu ningelimsikiliza pale kwamba mama, hapa sio kanisa. Na maana mwanangu alikuwa shaonyeshwa na Mungu kwamba hapa mlipo si mahali sahihi. Ningelimsikiliza mwanangu isingemtokea yaliyomtokea na kuweza kupoteza maisha. Ina maana ni kwa sababu mimi nilitaka apone.
Sawa sawa.
Na mimi nikasema mwanangu, hili ni pepo labda linamzuia mwanangu asiweze kufanyaje kupona. Ndio maana nataka tutoke hapa.
Lakini hayo macho ya Mungu hayawezi kuwa nayo kila mtu. Yaani mfano mimi na wewe tuna matatizo tunaenda kuombewa kanisani. Wewe unaweza ukaoneshwa hayo macho ya Mungu afu mimi nisiwe nayo. Ina maana nitapotea.
Yaani mimi naweza nikapata zile nguvu, yani Roho Mtakatifu akanijia. Na maana Roho Mtakatifu anayonijia mimi kunionyesha Bwana yule nabii aliyesimama pale si wa kwangu, ni wa shetani, ni wa upande wa pili. Ingawa anatumia jina langu kuharibu, lakini kuwa makini naye. Sasa mimi sasa nishatokewa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuweza kugundua pale kwamba pale hamna nguvu ya Mungu pale, ni shetani. Kwa hiyo mimi inabidi nitumie nguvu yangu ambayo nimepewa kukusaidia wewe, kukukomboa, kukutoa pale kwamba Bwana, hapa tulipo tunapotea.
Kwa hapo inachotakiwa tuwe na imani thabiti na tukumbuke kwamba wakati huo unamuomba Mungu, lakini shetani naye anafanya kazi yake. Kwa kuna nguvu mbili hapo. Na ndio maana hata wewe mtoto wako alipokuwa ameonyeshwa ile kiroho, wewe ukawa unamdharau kama mtoto, una nini, ina maana kuna kanguvu kidogo ka upande wa pili ka shetani ambapo kalikufanya wewe umpuuzie ule mtoto.
Shetani kaliniingia.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia wakati huo huo pia shetani anakuwa hajalala naye anafanya kazi yake. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana hapo.
Yaani siku zote unaambiwa shetani halali. Tukiangalia upande wa pili, ukimsoma katika kitabu cha Ayubu, nakumbuka Mungu alimuuliza shetani, unatoka wapi? Alimwambia natoka kuzunguka zunguka duniani. Akasema zunguka, lakini usimguse Ayubu wangu. Yaani usimguse mtumishi wangu nani? Ayubu. Mungu alijua shetani anatafuta watu kuwapoteza. Ndio maana anazunguka duniani kumtafuta mtu, nani amteke ampoteze, lakini Mungu akamgusia yule Ayubu, usimguse. Ndio maana mpaka leo na mpaka kesho Mungu anaendelea kuongea na shetani.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Mungu ana uwezo mkubwa wa kumteketeza shetani leo na kesho. Lakini tujiulize kwa nini kamwacha asimwangamize?
Ni kwa nini?
Mungu anataka kuangalia sisi wanadamu tuliko huku duniani, tunamcha Mungu au tunataka ya shetani? Anatupima pale. Na maana akimtoa shetani, wote tutabaki kwa Mungu, na maana atakuwa poa, hamna baya lolote lile, yani uchawi haupo, nini nguvu zozote za nini, kupenda pesa kutakuwa kupenda kwenda Freemason kutakuwa hakupo.
Tunapimwa.
Na maana wote tumerudi tena njia moja ya Mungu. Sasa Mungu nawe katuachia kwamba ngoja niwaangalie washetani wako wapi na wakwangu wako wapi. Na kila kuichapo leo Ndio maana kama nilivyokuambia kwamba watu wamekuja kuharibu dini wanavyoingia sasa hivi kusema kila mtu nini mimi nini. Shetani anakaa anamwambia Mungu, umeona watu leo hawakuamini. Hata yule anayetenda vizuri wewe unayeponyesha, lakini siku zote naambiwa yule filimasoni. Na maana atakayepona kesho ni wa kwangu. Na maana Mungu ana nguvu, tayari ameshaelekezwa wapi? Filimasoni. Na maana anamaanisha kama kuna kanisa ambalo linatenda yaliyo mema, likachipuka likatenda vizuri, watu wakapona, uponyaji ukatokea, lazima atahusishwa kwamba yule filimasoni. Kwa hiyo shetani anaendelea kupiga makofi kila asubuhi kuichapo leo, anaona yeye ndiye anatukuzwa kuliko Mungu. Na maana tumesahau kwamba Mungu anaweza kutenda nguvu ya uponyaji, ya kutenda miujiza. Ina maana miujiza au ni ishara na maajabu tumempa shetani. Na maana Mungu tumemwona hawezi. Kwa sababu gani? Walioingia kuleta nguvu za kimuujiza zaidi zangu. Na maana na shetani kule naye anaendelea kuongeza, Bwana nenda, nenda ukafanye hivi, kwako watajaa watakuwa hivi. Naona
Sawa, lakini japokuwa ni ngumu kumtambua huyu nabii ni wa kweli na huyu sio wa kweli. Ni ngumu sana, na watu siku hizi wanapenda tu miujiza, yani wanapenda kuona miujiza tu ya papo kwa papo kuliko hata ile imani yenyewe ya moja kwa moja. Yaani mtu anaweza kaenda pale aidha awe ana dini au Mkristo au Muislamu, ataenda pale kwa sababu tu kuna miujiza.
watu wa duniani saizi tumependa pesa au tumependa umaarufu au tumependa kujulikana. Kwa sababu mimi naamini nitakapokwenda labda kanisa lile pale nitatoka na kitu. Kesho kutwa mimi nilikuwa nauza miogo, kesho kutwa sitauza miogo, nitamiliki.
Na watu wanatoa hizo shuhuda, bwana, nilikuwa nasali hapa mimi sina kazi, lakini baada ya kusali hapa nimepata kazi.
Nimepata kazi. Sasa tunataka tujue kwamba ni shetani.
Hapo ndo kwenye mtihani.
Kazi inatoka kwenye kitambaa au kazi inatoka kwenye mafuta? Kazi au ishara na miujiza na maajabu vinatoka kusugua goti. Ninaposema kusugua goti namaanisha kumtafuta Mungu. Wewe mwenyewe binafsi ukipiga magoti haswa, Muislamu anakuambia ukimtafuta Mungu mpaka hapa uwe na sijida. Napiga kweli swala, napiga swala kweli mpaka anahakikisha hapa anapata sijida.
Yaani umnyenyekee Mungu.
Umnyenyekee, mtafute Mungu kadiri ya uwezo wako. Ndio unapotokea ishara na maajabu, utabarikiwa, utatendewa. Sio mpaka uende sijui kanisa gani, sijui miujiza uko wapi. Muujiza hata nyumbani kwangu hapa naweza nikapiga magoti na mimi muujiza nikapokea bila kumshikisha nabii wala mchungaji yoyote.
Lakini sasa watu wanawashirikisha manabii kwa sababu wanaamini wale wana nguvu zaidi ya wao, yaani wanawasiliana na Mungu moja kwa moja, tofauti na wewe muumini wa kawaida.
Lazima watu wapokee hivyo kwa sababu tayari yule kashaingia na kujitangaza kwamba mimi njoo kwangu utapokea, njoo kwangu utapokea. Mimi labda ningependa kama ingetokea tukawakusanya manabii na wachungaji tukawaweka wakaanza kutupa semina hizo, watuambie hizo nguvu wenyewe wako karibu na Mungu zaidi, wanasoma mistari ipi au Biblia zipi ambazo wao wanampata Mungu na sisi kumpata Mungu zaidi na sisi tutendewe.
Ako kumbe unaweza ukaniambia kwamba nakuuliza maswali hayo kwa sababu wewe tayari sasa hivi ni mtu wa dini na dini unaijua kwa kiasi chake au vizuri sana.
Ni mama mchungaji. Ya.
Kwa hiyo unaniambia mimi naweza kwa imani yangu mimi nikakaa nikamlilia Mungu akanisikiliza na miujiza ikanitokea hapo, kama labda ninaumwa nitapona hapo bila hata kumuona mchungaji wala nabii wala shehe wala ustazi kabisa.
Ninaijua. Ndiyo, yani hiyo ndio maana nikakwambiaje, ukitaka kumpata miujiza, ishara na maajabu, natakiwa usugue goti. Yaani upige magoti chini umtafute Mungu. Usiende kwa fulani niombee. Na ndio maana tunakatazwa kuwekewa mikono vichwani. Kwa sababu ile anavyokuweka mkono kichwani huwezi kujua anaweka nguvu gani, au anabeba nyota yako, au anapandikiza nini kichwani kwako. Lakini unapiga magoti pale unawekewa mkono au unapigwa hivi. Hapana.
Sasa ndio maana sasa viongozi wa dini watakuwa hawana kazi sasa hapo.
Viongozi wa dini kazi waliopewa ni moja, ni kushika Biblia, kusoma. Bwana, tunasoma katika kitabu cha Luka mstari kadhaa. Alafu ule Luka ile unatakiwa Mungu anakuambia usipunguze neno na usiongeze neno. Kwa unatakiwa usome ule mstari ulivyoandikwa, uwape waumini wavichambue vile vipengele pale Mungu alikuwa anaongea nini, au huyu mwandishi aliongea ile alikuwa na maana gani?
Kwa wao kazi yao ni kutuongoza kwamba tupite huku, tupite huku.
Wale wanatakiwa kutuongoza, hawatakiwi si kutupunguzia wala kutuongeza. Hata kama sasa hivi wanakwambia njoo na chumvi, Njoo na mafuta. Hivyo ni vitu ndio viko kwenye Biblia, vilitumika kwa zamani pale waliokuwa miaka hiyo manabii walivitumia na nini. Lakini kwa sasa vinavyotumika vinatumika kivingine.
Na swala la kuweza kumuona kiongozi fulani wa dini yoyote ule, aidha iwe ya Kikristo au Kiislamu, kwamba anakwambia ili uonane na mimi utangulize sadaka ya kiasi kadhaa, yani ili kumuona nabii lazima uwe na 300,000 mkononi, 400,000, laki ngapi. Hii ikoje katika maandiko? Nataka unijibu katika maandiko, sio kwa unavyoelewa wewe.
Hiyo haipo sehemu yoyote ilipoandikwa kwamba ukienda kumwona nabii au mchungaji au paroko, askofu utoe pesa. Amna. Hayo ni mambo yao wamejiwekea, tunaweza kusema kama ni kitega uchumi chao ambacho wamekiweka. Unaoji wewe
Kwenye swala sasa hilo la nani hilo
la maombezi
yani licha tu ya maombezi, kuonana naye tu, kuna wengine wanasema lazima kuna kiasi fulani ukitoa ili uweze kuonana naye.
naye tumesema kwamba ile haiko kwenye Biblia. Ile ni mtu mwenyewe anaamua kuliweka.
Hizo sasa ni sheria zake.
Ni tamaa za pesa aweze kuingiza tu kiwango. Na maana akishakwambia kwamba kuonana na yeye 50, akiwa na watu 10, si unaona na hela ndefu sana kwa siku
Na watu wanagombana kuonana naye, wanapambana.
kuonana naye.
Mtu anajichanga kweli, bwana nakoja nitafuta 200,000 ili nikaonane naye tu.
Mimi mwenyewe binafsi nilimpelekaga mama yangu kanisani moja hapa iko Mabanoni. Tuliweza kuambiwa kwamba kumuona tu ni 100,000 tu.
Kumuona tu. Haijalishi hapo umeombewa, umepona, hujapona.
Yaani hujaombewa, wewe umeenda kumuona tu, umetoa shida yako afu umerudi. Siku ya maombezi inakuwa ni nyingine. Ilikuwa ni 100,000. Ambapo hicho kitendo kilitushinda kwa sababu tuweza kuacha na tukumfuatilia tena huyo nabii.
Mimi sina elimu sana ya dini wala sijui sana, lakini nafikiri manabii waliopita au viongozi wa dini au wakina Bwana Yesu au labda Mtume Muhammad na wengine wengine huko sijui nabii nani nabii nani waliopita zama hizo, ni kwamba hawa sasa viongozi wa sasa wa zama hizi wanatakiwa wapite katika mifumo ambao walipita wale, kama ule unyenyekevu wao, busara zao na zote ambazo wao walizipita.
Kina Yakobo, Ayubu wote hao.
Nafikiri labda inaweza ikawa ni hivyo kwamba wao nao wanatakiwa waishi humo. Tukimwona mtu kama Yesu katika vitabu na historia yake zimeonyeshwa mpaka movie kwamba alikuwa akiishi hivi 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 hivi.
Yeah. Alipita.
Hakuna sehemu yoyote ambayo alidai pesa kwa mtu ili mradi amfanyie uponyaji. Lakini sasa hivi imekuwepo hiyo, ni kawaida.
Yaani ndio maana anakuambia siku ya mwisho.
Mm.
Tunarudi kule kule kwamba maandiko yalisema siku ya mwisho yataibuka mengi, manabii wa uongo, wapenda pesa na ambao watakuwa wanaita jina lake kulitumia kujipatia pesa.
Mm. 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 Mm.
Ndio kama hao sasa hivi wanalitumia kupatia, kwa sababu wanaangalia watu wanataka nini.
Mm. Mm.
Kishaweka kanisa pale ukasema ishara na maajabu vinatokea, ukaandika bango tu, wewe unajaza watu.
Mm.
Kwa sababu watu wanapenda miujiza kuliko kusoma neno ambayo yako kwenye Biblia. Lakini uponyaji na miujiza na ishara vinatokana na kusoma neno.
Mm. Lakini kupenda kwa miujiza kwa watu kunatokana na matatizo. Watu wana matatizo. Kwa mtu anataka apone kwa namna yoyote ile. Na anaonaje hapa anapona? Lazima aone kuna muujiza fulani fulani fulani. Kwa watu sio, muda mwingine sio kwamba watu wanapenda miujiza, ila wana matatizo na wana matatizo haswa. Kwa wanatafuta pa kuponea. Kwa sasa anapona vipi sasa?
Unakumbuka iko hivi, nyakati za mwisho atakuja magonjwa mengi ya kutibika na ambayo afanyeje?
Mm.
Hayatotibika, ambayo watashangaa na kushangazwa hata madaktari bingwa duniani.
Mm.
Ndio kama hayo sasa hivi yashaanza kufanyaje? Kujitokeza. Kwa hiyo ili mradi tuweze kupokea na kupona, natakiwa tumtafute Mungu yule yule, sio kutafuta ishara na miujiza na maajabu.
Mm. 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 Ndio.
Tumtafute Mungu. Kwa hiyo kumtafuta Mungu kwetu ni kufanyaje?
Mm.
Ni kuisoma ile Biblia, au kama ni msaafu ni kusoma, kuangalia maandiko yalikuwa anatuambia tufanye nini, tufuate nini. Mimi naona katika uponyaji, labda mimi mwanangu anaumwa au ninataka kupata kitu fulani, nafungua Biblia.
Mm. Mm.
Biblia ina mwongozo, tafuta mistari, kila kitu kiko mule.
Kila kitu kipo mle.
Natafuta mistari, Unasoma. Ukijipa, ukienda kwa kidogo, ukienda kwa mganga wa kienyeji tuchukulie, anakupa dawa, anakuambia ikachome kutwa mara tatu au kachome kutwa mara mbili. Unaona? Si unafanya hivi kuchoma kutwa mara mbili kwa imani. Kwa hiyo na wewe unatafuta mstari kwenye Biblia uko wapi? Unasimamia. Na ukisimamia tayari ishara na maajabu unapata. Uponyaji unapata. Watu sasa hivi tunakimbilia kwa sababu fulani ana maajabu, ana miujiza. Je, tujiulize yeye kapata wapi? Salimlilia Mungu. Mungu akaweza kumpa zile nguvu. Kwa nini unao usipige magoti kumlilia Mungu akakupa zile nguvu ukapona? Kwa hiyo sasa hivi sio kwamba tunaenda makanisani haya ya kiroho kusali. Tunaenda kama vile tunaenda kwa mganga wa kienyeji kuchukua dawa.
Aisee, huo mjadala ni mkubwa na ni mrefu sana, tunaweza tusimalize hapa. Lakini mimi na imani pia hata ambao wanatufuatilia pale wana elimu kubwa, wengine za dini, wengine ni viongozi pia.
Ndio.
Wanavijua vitabu vyote vya dini, wengine wanajua Biblia, wengine wanajua Qurani, na wengine wanavijua vyote kwa pamoja. Wana elimu, wana uwezo mpana sana kuliko hata mimi na wewe na wengine pia.
Ndio.
Kwa wanaweza pia nao wakatoa maoni yao kutusaidia pale. Nia na madhumuni ni kuelimishana, kutoana pabaya, kuwekana pazuri.
Pazuri.
Kwa hiyo nahisi nao wataweza kushare na sisi pale. Utashare na sisi chochote hapo kwenye comment kama utakuwa na addition yoyote kuongezea hapo kuhusiana na haya tumezungumza. Tunaweza tusiwe sahihi, mama hapa anaweza asiwe sahihi, au mimi ndo sijui kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaturekebisha hapo kama kuna mapungufu tumekosea upande wowote, basi wewe unaweza ukaweka sawa kwa upande wako ambao wewe unahisi hivyo vitu viko sawa. Kwa hiyo kwanza mama, shukrani sana kwa wakati wako na kwa kujitoa kuweza kutoa huu mkasa wako ambao sio rahisi kwa watu kuweza kutoa. Lakini sasa hivi unahisi uko salama zaidi baada ya kutoa huo mkasa?
Mimi niko vizuri, nimeimarika, wala siogopi chochote hata kama
Hii ni mara ya kwanza au ulishawahi kuzungumza?
hii story hii ipi.
Hii ambayo sasa ambayo mwanao alitoa, yeye akamkuta majanga, ambapo na wewe ukakaa na siri muda mrefu.
Muda mrefu
Sasa je, kabla ya hapa uliwahi kuzungumza mambo yakawa shwari au hii ndo mara ya kwanza?
sikuwahi kumwambia mtu yoyote zaidi ya yule mjomba aliyesikiliza ile sauti basi.
Kwa hii ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza sikutoa siri yoyote.
Lakini nguvu ya Mungu ipo, nafikiri itatuponya mimi na wewe na wengine wote, kwa sababu tayari umeshaitoa siri. Mimi nimeijua na mimi nimewapa wale wameiona, na wao watawapa wenzao, na wote tutakuwa tuko salama kwa
Mimi nimetoa siri. Hakuna kitakachotugusa, tumefunikwa na damu ya Yesu inatulinda. Roho Mtakatifu yuko na sisi pia na Mungu yuko na sisi.
Kabisa.
Kwa sababu tunachokifanya hata Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu anatetea kuwatoa watu sehemu mbaya kuweka sehemu nzuri.
Kabisa. Sawa sawa. Basi sawa mama, nikutakie tu wakati mwema na Mungu akubariki sana na akujalie moyo huo huo uendelee kusaidia watu wengine na kuwakomboa watu wengine.
Amina. Na mimi nashukuru kwa msaada wenu wa kuweza kuja hapa kufanya kipindi na mimi kuweza kuokoa wengine. Ila ambacho naendelea kuwaasa watu ni kwamba tusikimbilie miujiza, ishara na maajabu. Nasikia kanisa liko kule, unaenda unaenda, mwisho wa pita tutaanguka pabaya. Cha msingi ni tusugue goti kumtafuta Mungu. Kama ni Biblia tuzisome sana, kama ni Qur'ani tuzisome pia.
Kabisa.
Tujue wale manabii wa zamani waliandika vitabu vile, walikuwa wanataka nini, walikuwa wanatufundisha nini. Kwa hiyo tuyafuate yale yale, tuache kutafuta utajiri, hatutoenda nao kwa Mungu.
Kabisa. Na Mungu anatoa utajiri lakini
Kumbuka kila kitu tutakiacha hapa hapa.
kabisa.
Ila sasa sisi tumekimbilia utajiri zaidi, kuacha kusoma neno. Hatusomi maandiko, hatusomi kabisa, tumjui Mungu, tumemwacha, ila tunatafuta nini? Ishara na maajabu. Ishara na maajabu yako magotini mwako, sugua magoti, piga magoti, mlilie Mungu. Tuna kanuni ya kuamka usiku saa 8, saa ngapi? Hizo ndio ishara nzuri ambazo tunaweza kumtafuta Mungu na ukapata kile unachokitaka.
Amina mama, shukrani sana, ubarikiwe sana.
Asante. Amina.